Fellow Kenyans, dear Nairobians,
Ladies and gentlemen, kama wanasiasa wa nchini Kenya bado wanafikiria kwamba they can do bad things and get away with them, then it's very clear that Wakenya wamesema sasa hivi hawatachukuliwa kama watu wapumbavu anymore. Now, a Nairobian resident has filed a petition to impeach Nairobi Governor Johnson Sakaja. Last week, we talked about the kind of things that Sakaja did. Sakaja went ahead and denied in an issued statement on social media saying that yeye hajaungana na wale magoons and he is not part of it right now. Ladies and gentlemen, vile wiki imeanza siku ya leo, a Nairobian resident amefile petition kwa kumimpeach Johnson Sakaja. Put that aside. Kando na hiyo, hii ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanataka kuona kwamba Sakaja ametoka kwenye hicho kiti, na naamini kwamba yule mtu ambaye anasikiza habari hii ya siku ya leo ni mtu ambaye ana furaha moyoni mwake kuona kwamba sasa hivi hakuna mwanasiasa ambaye anaweza akafanya kitu kibaya na ikapita hivyo akaenda nayo. Alright? Now ladies and gentlemen, we want to talk about that, lakini pia kumbuka kwamba siku ya leo Rigathi Gachagua kule Wamunyoro amehost viongozi ambao wanatoka Kajiado County, na baadhi ya vitu ambavyo amezungumzia, kuna kitu ambacho amesema inakaa kitu kikubwa sana, lakini lazima tuianalyze kiundani ndio you get to understand what I'm talking about. But anyway, ladies and gentlemen, I hope you're doing fine and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Let's talk about Kenyan politics. Let's engage. Let's see what is happening in the political scene, especially in this country now. Ladies and gentlemen, kama hujapata nafasi kwa kusubscribe kwenye channel hii na kuomba usubscribe, utakuwa umenisupport kwa nafasi kubwa sana. Lakini pia kama tayari umesubscribe, ni kuombe ulike video hii ndio tuweze kufikia watu ambao wanapenda habari kama hizi. Lakini pia ukilike video hii utakuwa umenipa support kubwa sana. But anyway, let's talk about politics. Nairobian Governor Johnson Sakaja sasa hivi the petition has been filed na inahitajika atoke kwenye hicho kiti. Alright, ladies and gentlemen, Sakaja amezungumza na kipindi Sakaja amezungumza na wananchi ni kama ni mtu ambaye tayari ameona vitu sio vizuri, kwa sababu watu wanataka aondoke kwenye hicho kiti, na moja kati ya zile vitu ambavyo hakuwa na expect ni kama kuna mtu ambaye atafile petition for his impeachment, but that is what we are going to talk about because that is what is happening right now, ladies and gentlemen. Now, Sakaja took to his social media a video that alikuwa anaongea na wananchi wa Kenya, especially wananchi wa Nairobi ambao anawaongoza, na kusema kwamba he is not part of the violation that happened in Nairobi CBD the other day. Amezungumza vitu vingi, akasema kwamba yeye ni kiongozi ambaye hayuko hivyo, na the funny part, ukimwangalia like wakati ambapo anaanza kuzungumza, ukimwangalia tu hivi, it all tells kwamba huyu ni mtu ambaye anajishuku, ni mtu ambaye kile kitu ambacho alikifanya anajua, anarudi hapa kujisafisha. But now, ladies and gentlemen, it looks like sasa hivi vile tunazungumza, even UDA ambayo ndio chama ambacho Sakaja alishinda nayo hicho kiti cha ugavana wa Nairobi, hakuna mtu ambaye amezungumza kwa kumsupport Sakaja in any way, kwa sababu hii ni issue ambayo iko kati ya wananchi na Sakaja, haiko kati ya story ya na parties, eti kuna party ambayo inafaa kuingilia katikati. Hapana. Now hii kitu imenifanya nikafikiria na nikakuja nikajiuliza, what if hata UDA tayari wamegundua kwamba kitu ambacho Sakaja alikuwa amefanya sio kitu kizuri, ama they have already realized that Sakaja is incompetent, right? And that is why hakuna mtu yote wa UDA ambaye amecomment kwenye issue hii ya Sakaja, anasimama peke yake, and that is what Kenyans wanataka, kwamba mtu kipindi ambapo mtu amefanya makosa anadeal na makosa yake peke yake. Ladies and gentlemen, ningependa sana uisikilize video hii ya Sakaja akizungumza, lakini mimi kwa akili yangu nafikiria kwamba Sakaja ni mtu ambaye hata UDA wanaweza wakamdump, na ukiniuliza ni kwa sababu gani watu wa UDA wanaweza wakamdump, nitakuelezea kwa makini na nitakwambia ni kwa sababu gani, but we coming back to that. Lakini kwa sasa hivi naomba uangalie hii video hii, then we come back.
fellow Kenyans, dear Nairobians, over the past few days, I've observed with deep concern the circulation of false, malicious, and politically motivated allegations against me. I would like to say for the record, and let me be clear and unequivocal, I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan.
I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they are a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them, so as to taint my name and to gain political mileage. They have cheapened the cause of our young people. Fellow Kenyans, let us not be hoodwinked. Some have even gone as far as giving them county paraphernalia to say that they work for the county government or that they are my supporters. Nothing is farther from the truth. I urge you, Nairobians, not to be deceived. Let us not allow rogue politicians to hijack serious matters for selfish gain. The recent and tragic events, including the injuring of many, mugging, the shooting of the trader Boniface Kariuki, demand justice, not sideshows or destruction. Shifting the focus to unverified claims against me is not only dishonest, it dishonors the victims, the business owners who are counting losses in the millions, the people who have lost loved ones, and the people of Nairobi. I urge the relevant authorities to conduct thorough investigations and bring these individuals to justice. As leaders, we must operate strictly within the bounds of the law, with restraint, professionalism, and an unwavering respect for human rights. To every Nairobian, I assure you, my office remains open, transparent, and committed to serving you. Do not fall for this politics. It is like what has happened before many times, where people are given t-shirts and colors of opponents to act in a certain way to make the opponent look bad. It is too simple, too simplistic for our minds. As your governor, I remain committed to the rights of those who protest, as I have shown in the past, who have given safe passage, where we were given ambulances, provided health facilities, provided even venues for the concert of peace, because we believe in that right. But we must condemn those who seek to take advantage of legitimate protests to incite violence and destabilize our city. We will not allow criminal elements to hijack our democratic space. I urge all Kenyans and the people of Nairobi to reject violence and criminal behavior as they take to the streets this coming week. I have spoken to the command of the police to assure peaceful demonstrators that they will be protected as they express their rights. And that must be done within the confines of the law, as enshrined in our constitutions. Let the police do their job to protect life and property. Let us uphold the Constitution. Let everyone respect the law. Violence, riots, chaos are not signs of democracy, and there will be no such going forward. We will protect our city and our beloved country in accordance to the law. May God bless you. May God bless Nairobi, and may God bless Kenya.
Now, ladies and gentlemen, lazima unakuwa unajiuliza ni makosa gani mengine ambayo yanaweza kuwa ama kupelekea huyu mtu ambaye amefile petition kuwa na hasira nyingi na kufanya vitu kama hivyo. Nataka nikueleze one ni gross violation. I think hicho ni kuendelea na ile kitu ambacho kilifanyika pale CBD na wale vijana na wale magoons. Kitu cha pili ni abuse of office, kitu kingine ni violation of the rights of Nairobi residents, na kitu kingine ni county officers, anatumia county officers to evict tenants from county managed estates, na anasema kwamba ako na evidence kila kitu ambacho kwa hiyo petition ambayo amefile ako na evidence ya kuonesha kama ni violation, ako na mavideo ambazo kama zinaonesha wale watu ambao wanakuwa evicted kwa zile estates ambazo zinamanajiwa na Nairobi County. Ni mtu ambaye ako na evidence na pia ako na mawitnesses ambao wako ready kusimama kutetea petition yake kwamba ni ukweli ndo hii na evidence ndio hii, kitu ambacho kinaendelea. Ladies and gentlemen, kuna rumors ambazo zinaendelea na watu wanasema kwamba huenda mtu kama Johnson Sakaja tayari UDA wanataka kumdump kwa sababu UDA wanauoga sasa hivi. Every other bad thing that is happening in this country wanakuwa tagged along and we can't lie about that, kwa sababu kiongozi wao ni William Ruto na William Ruto ni mtu ambaye amekuwa na makesi nyingi, watu wamezungumzia vitu vingi. Kwa hiyo UDA sasa hivi ukiangalia vizuri, they don't want to be attached na anything ambayo inafanya inakosea wananchi wa Kenya, yani anything ambayo inafanyika na ina touch wananchi in general. Sasa hivi ni kama UDA wanajaribu kuepa hizi vitu as much as kuna baadhi ya vitu ambavyo hawawezi kuzuia kwa sababu ni vitu ambavyo tayari vilikuwa vimefanyika.
Lakini inaonekana Johnson Sakaja amebaki kusimama peke yake, na kuna possibilities kwamba petition hii inaweza ikapitishwa kwa sababu watu wengi sana wako against Johnson Sakaja. Last week nilikuwa naona watu wakisema kwamba ni mtu ambaye anafanyia watu wa Nairobi kazi, lakini ukiangalia kwa makini ni mtu ambaye anasafiri sana, ana maproject zake binafsi, sio za wananchi ambazo ziko nje. Watu wanaongelea zile mahoteli ambazo wamenunua kule Dubai, sijui wapi, like dunia nzima, ana kila sehemu ameweka biashara, na hizi ni pesa za wananchi. Last week tukizungumzia story hii pia watu walikuwa wamekasirika, na hata kwenye comment section watu wengi walikuwa wanasema kwamba hawamtaki, hawataki mambo yake. Yeye ni mtu ambaye tayari angekuwa ameresign kitambo sana kwa kutumia polisi, wale polisi kuwapatia security goons, wakati wale goons wanaumiza wananchi wa kawaida. Now, ladies and gentlemen, nafikiri kwenye issue hii ya Sakaja uniambie wewe mwenyewe unafikiria kitu gani hivi huyu mtu ambaye amefile petition hivi yuko right? Kama hicho ndo kitu ambacho Wakenya wanataka, then Sakaja need to leave that office ASAP, kwa sababu the moment ametoka kwenye hiyo ofisi, kuna watu wengine ambao wataingia kwenye hiyo ofisi na kufanyia wananchi kazi. Lakini pia Sakaja akizungumza amejaribu kuaccuse wale macompetitors wake ama wale watu ambao hawamtaki kwenye hicho kiti, na kusema kwamba hata wale magoons ambao walikuwepo pale town inaonekana ni kama ni watu ambao kuna mtu alitumika kuwatumia waende wakamtangaze jina. Lakini watu wanamuuliza swali, kitu ambacho kina trend sasa hivi, watu wanamuuliza swali kwa sababu wakati alipost alienda akafunga sehemu ya comment kwa sababu anajua watu wako na hasira and what is happening. Alifunga sehemu ya comment, lakini watu wengine ambao wamepost video hiyo kwenye comments watu wanauliza tamko ambalo alitoa akisema kwamba mtanipata town, alikuwa anamaanisha kitu gani? Because I already did this, I played for you a video akisema kwamba the first time Gen Z walikuwa pale CBD kuprotest, he was unaware, lakini sasa hivi yuko ready na watakutana kule mjini. Watu wakamuuliza, if you're denying all this, then when you say tutakutana town, ulimaanisha kitu gani? Ladies and gentlemen, nakuomba kwenye nafasi yako kwenye comment section hapo uniambie unafikiria kitu gani. Petition has been filed already, ni vile haijakuwa presented, yaanze kuendelea, lakini very soon I know this is something that will be going on pale county assembly na watu wataiangalia kwa makini. But mimi Sakaja akitoka kwenye hicho kiti sina noma, sijui wewe utasema kitu gani, kwa sababu kile kitu ambacho kiliendelea sio kitu kizuri. But ladies and gentlemen, tuachane na story ya Sakaja kidogo, nikuelezee kitu ambacho Rigathi Gachagua amezungumzia siku ya leo. Tumeona Rigathi Gachagua akiwa na meeting na wakaaji wa Kajiado, I think ni Wambao something, I didn't get the name clear, but nafikiria ni Mbao something. Amekuwa na meeting na wale viongozi ambao naweza nikasema kwamba washikadau wakubwa wa kule Kajiado, right? Na kipindi alikuwa anazungumza nao, unajua sometimes Rigathi Gachagua anasemaga vitu vingine mpaka mimi mwenyewe huwa najiuliza huyu mtu hana uoga kiasi gani? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo anazungumzia wewe mwenyewe ukiziangalia kwa makini zinakaa kama incitement, lakini pia kando na kukua kama incitement ni ukweli, ni vitu ambavyo Wakenya wanataka kujua, ni baadhi ya vitu ambavyo Wakenya hawajajua, lakini ni vitu ambavyo Wakenya wanataka kujua. Now, kipindi cha Gen Z, Rigathi Gachagua ame expose na akasema kwamba William Ruto alisign, right? William Ruto alisign kwamba vijana wauliwe. Nitakuchezea video hiyo uisikilize hiyo kutoka kwa Rigathi Gachagua mwenyewe. Alisema kwamba wakati ambapo walikuwa kwenye meeting, watu wakaitana, ile mambo ya finance bill, wakati walikuwa wanazungumza, yeye alisema kwamba yeye hawezi akasign, na wale wote committee ambayo ilikuwa pale, minute kaandikwa ikasemekana kwamba semeni Rigathi Gachagua yeye amekataa, lakini William Ruto alipitisha ile sheria. Alright, alipitisha ile sheria. Kwa hiyo kwa kupitisha ile sheria ndio vijana wa Gen Z walipatikana kwenye shida ambapo ilipelekea mpaka wakauliwa. Now, okay, ni sawa, amesema kitu ambacho kilifanyika, na hivi vitu ni vitu ambavyo at the end of the day vitasaidia Wakenya kujua serikali hii ni serikali ya aina gani. Lakini pia tukiangalia kwa makini, mbona Rigathi Gachagua kipindi hicho ambacho alikataa kusaini mkataba huu hakukuwa very honest and open kuita press na akazungumze? Kuna mtu ambaye atasema kwamba oh, kipindi hicho bado alikuwa chini ya William Ruto. That is very fine, but at the end of the day, kama wananchi, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunataka kuvijua. Ni kwa sababu gani kile kipindi hakuongea, anaongea sahihi hivi? Anaongea hivyo tu kwa sababu anatongoza kura, ama ndo amepata wakati mzuri ambapo anaweza akazungumzia vile vitu vya ndani ambavyo vilifanyika, akakuwa na uoga labda wa kuexplain baadhi ya vitu Fulani fulani hivi. Sijui wewe unafikiria kitu gani, sijui wewe unaonaje issue hii ambayo amezungumzia leo, lakini pia nikitaka kusikia maoni yako, kwanza sikiliza speech yake mpaka mwisho, then we come back.
Akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ametugeuka. Hata nilikuwa nadhani kama ni mbaya atavumilia sisi mwaka 5, afiche makucha tumchague te. Hakuvumilia, akaanza kutesa watu ya mlima from day one. Alikuwa ile mambo ya 2007 hajasahau, alificha tu makucha atutumie tufukishe yeye. Akichapa hata kile kisu cha uongozi aitumie kumaliza sisi kama jamii. So mimi nikiwa pale kama naibu nikaanza kuona dalili. Akafuta watu wetu kazi, akaharibu biashara zao, akanyang'anya watu mashamba huko Kiambu. Huyu mtu akiona shamba halali. Sasa mimi nikaanza kuona hatari. Siku moja nikiwa pale Nyandarua nikaambia watu wetu, nimeangalia mimi naona giza. Mlisikia nikisema? Sema mimi naona giza. Akafurusha sisi. Uongozi wake ukaanza ni wizi na kupora mali ya Kenya, vile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia. Watu wakaanza kulia vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema. Sasa mimi nikajiuliza, hii shida yote nimeweka watu wetu, what do I do? So mimi nikang'ang'ana na yeye nikiwa pale. Akijaribu kufuta mtu kazi, mimi nakataa. Akijaribu hii, mimi nakataa. Wabunge yangu wote, maseneta, akawapatia pesa wanipige na wapige jamii. So ikafika kiwango sasa nikaanza kumwambia hapana. Sasa kiliumana wakati ya finance bill. Mimi nikaenda pale kwa baraza la mawaziri nikamwambia, mimi rais, nimesikiza wa Kenya na hii maneno ya finance bill wamekataa, tafadhali tuachane naye. Akasema hapana, mimi ndio rais, ile mimi nataka ndio itafanyika. Wabunge ni wangu na niko na pesa ya kuwapatia, itapitishwa. Wewe hapana pinga serikali kutoka ndani. Nikamwambia rais, lakini si watu ndio walituchagua? Kama wanasema hawataki na ndio wakubwa wetu. Akasema wakubwa ya nani? Mimi ndio rais. Mimi nikasema basi, mimi nataka karani wetu kwa baraza la mawaziri andika hapo, nimekataa. Hii maneno haitaendelea na watu watakataa. Na kwa sababu tuko tu hapa, hakuna mahali tunaenda, andika hapo. Ikaandikwa minute, Riggy G amesema haiwezekani. Imeenda kimeumana, Wakenya wamekataa. Amerudi amesema nimekubali. Sasa pahali tumepitana kabisa ni uamuzi ya kuua watoto. Mimi nikamwambia rais, mimi ni Mkristo, mimi ni mzazi, mimi ni bwana ya pasta, siwezi kubaliana na wewe. Yeah? Siwezi kubaliana na wewe kuua watoto. Damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akakongambanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu.
Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamkatisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari, kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini, nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali, usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea, akatoka hapo, anaita vijana, anawapatia pesa, chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika.
Now, ladies and gentlemen, kwa vitu ambavyo tumezungumzia leo, mimi kawaida yangu najua kwa familia yangu ambayo ni nyinyi, nawapatiaga nafasi hii so that we can engage kwenye comment section, niambie issue ya Sakaja. Kuna petition ambayo tayari imekuwa filed kwa vitu ambavyo amefanya, lakini pia nimekuelezea ni kwa nini huyu mtu ana hasira na anaamua kwamba Sakaja lazima kuwa impeached. Nimekuelezea baadhi ya vitu vingine ambavyo pia Sakaja is being accused of, vitu vingine ambavyo amefanya kama kuevict watu wa Nairobi kwa zile estates ambazo zinakuwa managed na county, lakini pia ku abuse the office of the governor, lakini pia violation ambayo kitu ambacho kilifanyika kutumia goons na mambo kama hayo. Na pia nafikiri angeongezea mtu ambaye yuko very incompetent kwa kazi yake, he is not even present. Alright, and I think that is why amesema pale violation of office. So I think that's it. Pia tumezungumzia kitu ambacho Rigathi Gachagua alisema kwa kuzungumzia kusema kwamba William Ruto tarehe 25 last year William Ruto alisign mkataba na alisign akasema kwamba vijana wanafaa kuuliwa. Hicho ndo kitu ambacho Rigathi Gachagua amesema, na naamini umeangalia hiyo video kwa makini and umeunderstand kitu ambacho alikuwa anazungumzia leo akiwa na meeting na wale viongozi ambao wanatoka kule sehemu za Kajiado. Ladies and gentlemen, nasemaga kila siku kwamba kama wewe ni returning subscriber niseme asante sana, lakini pia kama wewe ni mgeni niseme karibu kwenye familia hii, lakini pia narudia tena, natoa nafasi hii kwenye comment section so that we can engage. Let's talk. Niambie wewe unaonaje, ni kitu gani ambacho unafikiria kwa vitu ambavyo tumezungumzia leo. Ladies and gentlemen, let me say thank you very much. I don't take you for granted. The moment you are a member of this community, I value your existence here. Thank you very much for always being a member of Madini Classic Community. Let me say bye-bye. Let's meet on the next episode of the day.